Viwanjani tunaungana na Abu hapa moja kwa moja.
Hinjo hajaniita leo, sijapenda.
Abu, hicho hajakuita? Na hicho hujamuita Abu?
Ah, uzuri ni kwamba anajua yani
Kanogewa naona.
Kana
hatuluki segment.
Kanogewa.
Aturuki?
Segment.
Kanogewa eh?
Eh.
Leo hata mimi nimeshangaa.
Karibu sana Abu.
Bwana, mitandaoni bwana tumeandaa mengi, lakini kwa uchache kwa sababu ya muda pia tutaanza kuangalia kile ambacho tumekuandalia kwenye dawati letu la mitandaoni, na kubwa zaidi ilikuwa ni zile taarifa ambazo zimetolewa asubuhi mapema leo kupitia ukurasa rasmi wa shirikisho la soka hapa nchini kwa maana ya TFF, ambapo kupitia ukurasa wao walikuwa na taarifa mbalimbali za waamuzi, lakini pia makamishna wa michezo ambao wameteuliwa katika michezo inayofuata ya shirikisho la soka hapa barani Afrika.
Ndio.
Na michezo hiyo ni kombe la shirikisho, lakini pia kombe la mabingwa, na tukianza na waamuzi wa Tanzania Ahmed Arajiga pamoja na Frank Komba, bila kumsahau Kasim Mpanga na Nasir Salum mwenyewe wameteuliwa na CAF kuwa waamuzi kwenye mchezo wa kombe la shirikisho CAF katika mchezo wa Sekhukhune United ya Afrika Kusini dhidi ya Lupopo ya DR Congo utakaochezwa Septemba 16. Hiyo ni taarifa ya kwanza kutoka Tan Football ama shirikisho la soka hapa nchini. Taarifa nyingine pia inatoka hapa hapo ya mjumbe wa kamati ya utendaji TFF Khalid Abdallah ambaye ameteuliwa na CAF kuwa kamishna katika mchezo wa kombe la shirikisho kati ya Atasola Djibouti dhidi ya Zamalek. Mchezo huo utachezwa hapa hapo Dar es Salaam, kwa maana kwamba uwanja wa Azam Complex Chamazi ndio utakaohusika. Lakini taarifa nyingine inatoka hapo hapo pia, kaimu mwenyekiti wa chama cha soka wanawake Tanzania Somoi Ngitu yameteuliwa kuwa kamishna katika mchezo wa kufuzu wa mashindano ya wanawake Ethiopia dhidi ya Burundi utakaochezwa Septemba 26 nchini Ethiopia. Unaona bana? Nyingine pia hapo hapo tukiwa tunamaliza maliza, waamuzi wa Tanzania Tatu Malogo Glory Tesha ameteuliwa na CAF kuwa miongoni mwa waamuzi watakaochezesha mchezo wa kufuzu mashindano ya Afrika ya wanawake Uganda dhidi ya Algeria. Mchezo mwingine huo pia Watanzania wanaenda kupeperusha bendera.
Bendera ya hatari sana.
Sio mchezo bwana. Sawa, tuangalie taarifa nyingine pia ambazo tumekukusanyia ni kutoka ukurasa wa Azam FC. Wanasema wakati kikosi chao kikiendelea kujiweka sawa kwa kipindi hiki cha mapumziko, watacheza mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Atasola ya Djibouti utakaofanyika uwanja wa Azam Complex Chamazi majira ya saa 11 Jumamosi hii. Mpo tayari? Mpo tayari? Chamazi kuna husika bana. Atasola atakuwepo hapa mjini.
Sana.
Sawa, taarifa nyingine pia tumekusanyia kutoka Singida Big Stars, bado hawajabadilisha eh? Kikosi chao kinaendelea kujinoa kwa ajili ya mchezo wao utakaofuata wa kombe la shirikisho, na watacheza na nani wale mabwana wale?
Future.
Future FC.
Future Misri.
Yeah. Sawa, taarifa nyingine pia tumekusanyia ni Mashujaa wenyewe wanasema kwamba ni rahisi kuingia lakini ni ngumu kutoka Tanganyika hapo.
Kigoma hiyo.
Wanajiandaa na mchezo wao tarehe 16. Kwa hiyo yoyote anaenda kukutana nao tarehe 16 mwezi huu.
Bado wanacheza nyumbani tena.
Wanacheza nyumbani mechi ya tatu hii.
Mechi ya tatu mfululizo.
Bana.
Na wenyewe wamesema kuingia ni rahisi, kutoka ni mtihani au ni Mashujaa. Sawa, taarifa nyingine ni kutoka JKT. Kwa kipekee niliangalia pia ambao wameingia kwenye ligi kwa sasa. JKT nao ni wageni wa ligi japo ni wenyeji wa zamani. Tarehe 15 watakuwa na mchezo dhidi ya KMC na wamesema zile tano zinaweza zikarudi.
Yeah.
JKT. Anasema sio mtabiri, huyu admin wao anasema sio mtabiri, lakini anaona kama tano zitarudi.
Kwamba hapo wote wanakutana.
Wana mechi na KMC. KMC alipigwa 5, JKT pia alipigwa 5.
KMC alifungwa 5 na JKT alipigwa 5.
Sasa sijui zitarudi wapi. Haya. Taarifa nyingine kutoka Tabora United, Nyuki wa Tabora hawa wanasema kwamba wenyewe ndio wenyewe wanaendelea kujiimarisha kwenye mitandao ya kijamii, na kubwa zaidi wamekuwekea mkeka hapo, ukiona peji zao za mitandaoni zinafahamika hivyo. Wana timu ya wanawake ina peji yao hapo Tabora United Ladies, lakini pia kwa kipekee kama Ulaya vile wana fans page, ukurasa rasmi wa mashabiki. Kwa mfano Man United tuna ukurasa wa United, We Are United.
We are United mashabiki.
Wa mashabiki. Sawa, kwenye tennis alfajiri ya leo kuna mchezo kati ya Ben Shelton akicheza na Marekani mwenzake Francis Tiafoe na akampiga. Na Tiafoe amempiga mapema na atakutana na Djokovic kwenye nusu fainali ya michuano hiyo ya tennis ambayo inaendelea huko US Open.
Naenda na Djokovic.
Bana, nimemaliza.
Haya, asante sana Abu, tunakushukuru sana kwa mitandaoni, lakini kwa kufikia hapa ni washukuru wote tulikuwepo hapa viwanjani.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.